Yes, hii ni HNT Media TZ. Hakikisha kwamba unakuwa nasi kwa kutuamini, kwa kuhakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification kila tunapokuwa tunakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha wewe habari ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimehappen kwa sasa kunako vilabu vya hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba sasa hivi mara baada ya ligi kuisha, kuna tetesi za sajili nyingi ambazo zinaendelea kuhappen na ambazo zinaendelea kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii na katika posti tofauti tofauti. Na mimi nikasema leo nikusogezee hii hapa habari ambayo kwa sasa imetrend sana na inaweza kuwa ikawa ni kweli. Klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo ya nyota raia wa DRC Congo Jean Makusu kama kipaumbele kwenye usajili wao kuelekea dirisha kubwa, ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chao ambacho kimeonekana kuwa na mapungufu mengi. Msimu uliopita Jean Mas Makusu Mundere alikuwa anatajwa kuutua Simba kutokea FC Lupopo, wakaweka ngumu Simba, wakaweka ngumu kumwachia nyota huyo. Badala yake Simba wakaamua kumchukua Jean Baleke ambaye amekuja kukinukisha vizuri katika klabu hiyo ya Simba na tumeona pia makali yake, lakini kwa sasa Makusu Mundere yupo huru, mkataba wake umeisha katika klabu hiyo ya FC Lupopo. Kwa hiyo Simba wako na mazungumzo naye ya mwisho na inatajwa kwamba Makusu yupo tayari Tanzania, amekuja kwa mazungumzo ya mwisho kabisa mara baada ya kusaini kandarasi yake hiyo ya miaka miwili. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Simba kwa sasa wapo serious katika kuhakikisha wanakinoa kikosi chao na wana sajili ambazo ni za kweli, sio kama jinsi ambavyo viongozi walivyojinadi na kusema kwamba msimu huu Simba itakuwa ni ya moto balana, haitashikika kabisa, kwa sababu sajili zao ambazo wanazifanya kwa sasa hivi zitakuwa ni sajili kubwa na ni za moto sana. Bana, hayo yalikuwa tu ni machache katika habari ambazo nimeamua kukuletea. Hakikisha tu kwamba unadondosha comment yako afu mimi nakuja kuiokota na pita nayo katika update zijazo. Ulikuwa nami muda wote, naitwa Dio katika HNT Media. Hakikisha kwamba unatupa support tu kwa kuhakikisha una subscribe, lakini pia kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, ni wakati wako kuhakikisha unadondosha comment yako afu mimi nitakuja kuokota. Na endelea kukumbatia HNT Media kwa taarifa zijazo. Naitwa Bio katika mitandao ya kijamii yote utanipata kwa jina hilo hilo la Bio. Hakikisha kwamba unakuwa nasi na kwa updates zijazo. Bye bye.